Jambo linalosema kumshukuru Mungu. Si jambo geni kwetu, tumekuwa tukijifunza mara kwa mara. Roho Mtakatifu leo anatupa tena neema nyingine ya kuweza kujifunza juu ya habari ya kumshukuru Mungu na maombi mbele zake, ama kushukuru na maombi mbele za Mungu. Sasa muda wetu ni mchache sana, na mimi natazamia tupate walau muda wa kuomba, lakini walau ningeweka introduction ya juu ya habari ya shukrani. Shukrani si rahisi kuifafanua vizuri ama kuielezea kwa sababu imebeba vitu vingi sana, lakini walau kwa hii definition ni kitendo cha kuthamini, ni kile kitendo cha kuthamini kutoka ndani ya moyo wa mtu, kuchukua au kuchukulia kwa uzito jambo au kitu ambacho mtu ametendewa na Mungu au na wanadamu. Kwa hiyo ni ile hali ya ndani. Shukrani huwa inaanzia humu ndani, moyoni kabisa, ambako ndipo zinapotoka chemchem za uzima. Sasa ile shukrani inaanzia kuumbika huku kwa kile jambo au kwa kitu fulani ambacho Mungu amekitenda kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kuamka asubuhi hakiko katika uwezo wako. Nani hapa mwenye uwezo wa kujiamsha asubuhi? Yaani ukasema mimi ninazo nguvu ya kwamba nilala alafu nitafungua macho kwa uwezo wangu, then hata pia pumzi nayo nitaivuta kwa uwezo wangu. Nani humu ndani? Kwa hiyo yupo aliyetupa hiyo neema. Kitendo kile cha kuona ya kwamba hichi kitu hakipo kabisa katika uwezo wangu, ndipo pale ambako nitakapoenda mbele zake, alafu nitamwambia Baba, asante hata kwa uzima ulionipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hili jambo limeumbika ndani. Sasa tumezoea mara nyingi watu huwa wanamshukuru Mungu kwa jambo zuri ambalo Bwana analolitenda. Lakini moja ya jambo la kufahamu, tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Hebu kama tuko vizuri tupunge mkono hivi. Tuko ibadani. Haleluya. Amen. Nitaomba kijana mwenye nguvu ambaye yuko sharp anisomee Wathesalonike wa kwanza. Kijana ambaye yuko sharp, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Vijana tupo? Amen. Karibu, chukua mic, chukua mic.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Furahini siku zote. Huo ni mstari wa 16. Mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama hizi step ambazo anazozifanya ni kama vile mtu ambaye anayetembea. Anaanza kwa kusema furahini siku zote, alafu anaweka koma. Alafu anasema ombeni bila kukoma, alafu anaweka koma. Twende mbele.
Mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo,
Amen. Wamekosea hapo, wameandika shukuruni tu kwa mazuri. Eti wameandika tushukuru tu kwa mazuri, tushukuru tu kwa mema. Amesemaje? Anasema shukuruni kwa kila jambo. Haijalishi ni kitu gani ambacho kimetokea kwako, lakini ya kupasa kushukuru kwa kila jambo, kwa maana hakuna kilichofungamanishwa kwamba ushukuru tu kwa hichi. Sasa kanisani huwa tuna watu ambao akilala njaa anaona kumnung'unikia Mungu na sio kumshukuru Mungu. Akikosa hela ya ada ya watoto, kama huku ibadani yuko, anaona nimshukuru Mungu sasa kwa kipi, wakati watoto wangu ambao amenipa waende shule nimekosa ada yao. Lakini anasema shukuruni kwa kila jambo, alafu anamalizia kwa kusemaje?
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Anasema Iwepo kwako sasa. Kwa hiyo ulilokuwepo nalo sasa, Mungu amependa uwe nalo. Haijalishi mazingira yakoje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaikumbuka Mhubiri 3. Mhubiri 3. Tunaikumbuka Mhubiri 3. Tuende kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Alafu tusome chap chap. Mhubiri sura ya 3. Twende.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa pili. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Subiri kwanza. Kama kuna wakati wa kufa, kwa nini vilizaliwa? Hilo ndio swali la kwanza ambalo tujiulize. Kama kuna kufa, kwa nini kuna kuzaliwa? Kama kuna kufa kwa biashara yako, kwa nini kunaanza kwa kuzaliwa kwa hiyo biashara? Kama kuna kufa kwa mtu ambaye mmoja, kuna mwanamke ambaye alikubali kutoa gharama ya uhai wake ili afe, lakini hakufa. Sasa kwa nini huku mbeleni kwa kuna kufa? Tuendelee.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Mstari wa 3. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mstari wa 4. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Mstari wa 5.
Amen. Vingine watamalizia tu wenyewe. Wanasomaga Biblia wapendwa. Haleluya. Haleluya. Tunasoma Biblia. Swali langu linakuja hapa. Kama haya mambo yote yamefungamanishwa humu ndani, sijui kama unaona ipo sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa kile ambacho kinachokufanya leo ulie. Kwa hiyo hata kama ni mtoto anakufanya leo ulie, ya kupaswa kumshukuru Mungu. Ni ndoa inapita katika changamoto, ya kupaswa kumshukuru Mungu. Kuna some deals ambazo zimetokea alafu ukazikosa, zilikuwa ni za wewe kupata hela, lazima umshukuru Mungu. Hata kama kuna mambo hayaendi, hii miaka na miaka vitu vinagoma, lazima umshukuru Mungu. Kuna mipango ambayo wakati tukiwa tumeanza 2024 tukaipeleka mezani barazani pa Bwana, tukamwambia Mungu kutana na haya kwangu, lakini bado hayajasonga mbele. Lakini ndani yako lazima kiumbike kitu kinachosema Mungu ninakushukuru kwa maana ndiyo mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hivi, acha niangalie vijana, mabinti, hata kama alikuja akakuacha, mshukuru Mungu. Amen. Sio kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo mengi yanayoashiria au yanayomfanya mtu aonyeshe viashiria vya kumshukuru Mungu. Sasa sitavielezea, lakini kiashiria cha kwanza ni moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza, utasoma kwa wakati wako, na Zaburi ya 101 mstari wa kwanza, Biblia inasema nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo shukrani ya kwanza inaanzia wapi? Moyoni. Mwenye kuthamini kitu ambacho alichotendewa lazima kianzie wapi? Nasema hivi, kwenye hiyo ndoa ambayo ipo, achana na habari ya kumhesabia mwenzako makosa kila siku, lakini japo kwa lile moja ambalo analitenda, hata kama mengine 10 hafai, lakini lazima huku moyoni mwako kuumbike jambo linalosema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hili jambo, tatizo, mioyo yetu ina matatizo sana kuliko kuona wema na fadhili za Mungu. Ndio maana ndani ya mioyo yetu ni wachache sana wanaomshukuru Mungu kwa mioyo. Nakwambia hivi, kuna watu ambao wanafiwa, sio kwamba wanakuja tu hapa mbele kuja kutoa dhabihu za shukrani. Wanakuja hapa mbele wakizania kwamba ndani ya huku moyoni Hapana. Lakini anaenda kwa sababu kuna mkumbo. Lakini hatua ya kwanza ni lazima umshukuru Mungu kwa moyo wako. Jambo lingine ni kumshukuru Mungu kwa njia ya dhabihu. Kumshukuru Mungu kwa njia ya dhabihu au sadaka. Utasoma Zaburi sura ya 50 mstari wa 14. Sasa tutasoma kutokana na muda. Zaburi sura ya 50 mstari wa 14, alafu utaenda mstari wa 23a, utaenda tena Zaburi sura ya 56 mstari wa 12, Zaburi sura ya 16 mstari wa 12, lakini pia na Zaburi ya 116, Zaburi ya 116 mstari ule wa 17. Ukipitia hiyo mistari yote utaona nitakutolea dhabihu za shukrani. Kwa hiyo ni sadaka ambayo sadaka inatolewa mbele za Mungu kwa shukrani. Kwa hiyo hiyo sadaka ikienda mbele za Mungu inapeleka kitu kinachoitwa asante ama kumshukuru Bwana. Lakini jambo lingine ni kumshukuru Mungu kwa kinywa au kwa maneno au kwa maombi. Kumshukuru Mungu kwa kinywa au kwa maneno au kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kwa wakati wako Zaburi ya 109 mstari ule wa 30. Anamwambia nitakushukuru kwa kinywa changu. Kwa maana hiyo mdomo unaweza ukawasilisha shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningetaka tuende mbali zaidi, tuangalie kwa nini inatupasa kushukuru. Lakini pale mwanzoni nilikwambia jambo hili, nikakwambia kitendo cha wewe kuthamini kile ambacho ulichotendewa, hiyo ni tosha, inaweza ikakufanya wewe ukamwambia Mungu asante. Sasa tutazame faida chache zilizobebwa katika kumshukuru Mungu, na hapa ndiko ambako palikobeba somo letu siku ya leo kwa ujumla. Faida zilizobebwa katika kumshukuru Mungu. Faida zilizobebwa katika kumshukuru Mungu. Na sio tu kumshukuru Mungu, wakati pia hata kuwashukuru na watu. Kuna faida gani? Faida ya kwanza, kushukuru kuna kufanya au kushukuru kunamfanya Mungu kutenda lile lisilowezekana kutendeka. Kushukuru kunamfanya Mungu kutenda lile lisiloweza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati kuna vitu ambavyo haviendi wala havisongi mbele, lakini tazama, kwa neno, kwa kinywa, kwa dhabihu, kwa moyo unaoweza ukaufanya Mungu au kumfanya mwanadamu aendelee kulifanya hata lile ambalo katika mazingira ya nje ya kibinadamu haliwezi kufanyika, haliwezi kutendeka. Shukrani ina uwezo wa kumfanya Mungu. Tutasoma kitabu kile, kitabu cha Yohana sura ya 11. Anayenisaidia kusoma nitakuomba uwe faster. Yohana sura ya 11 mstari wa 38 hata ule 44. Yohana sura ya 30, Yohana sura ya 11 mstari wa 38 hata mstari wa 44.
Amen. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Mstari wa 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Samahani kidogo. Sasa tutazame hii picha. Huyu ni Yesu ambaye ameenda kwenye kaburi la Lazaro. Sijui kama tunasomaga habari za Lazaro. Yesu alipelekewa taarifa za kuugua kwa Lazaro, lakini hakwenda. Lakini tazama, wakati Lazaro akiwa amekufa, haya ni maziko yameshafanyika. Kwa hiyo ni Kipindi ambacho wenyewe sasa wameshasahau, wanaangalia namna ya kuomboleza au wanaendelea na maombolezo, ndio wakati ambao Yesu anakuja kwenye ule msiba. Anapokuja, Biblia inasema Yesu anaanza kuugua huku ndani moyoni, anaugua. Kwa nini? Biblia haijatuambia kwa nini, lakini Yesu anafika pale, anawaambia wale waombolezaji, liondoeni hili jiwe. Martha dada yake anasema, Bwana wangu, huyu mtu au hii maiti huku ndani inanuka, imeshaanza kuoza na tayari tumeshaizika. Je, liondolewaje tena kaburi? Nasema hivi, ni wakati ambao ile biashara unaitilia kabisa na makufuli, alafu anapita mtumishi wa Bwana anakuambia hii biashara usifunge duka. Unaambia mheshimiwa, huku ndani hakuna hata bidhaa, kwa nini nifungue duka wakati Bwana alitazama wakati vitu vikiwa vinapungua? Kwa nini Mungu hakuongeza? Kwa nini wakati yule mtoto akiwa anaanza kuvuta bangi Mungu hakumuona? Kwa nini aje amuone leo wakati ambao mtoto ana mashtaka anaenda mahakamani, alafu Mungu anakufuata anakuambia, mwanangu, nenda kampambanie mwanao asiende jela? Unaweza kumwambia Bwana, hapana, ulikuwepo wapi wakati akiwa anaanza mambo yote? Ndio swali la Martha, au ndio maelezo ya Martha. Anamwambia, mheshimiwa, tushamaliza, mtu ameshakufa. Anaendelea anasemaje? Yesu anasemaje?
Mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Subiri kwanza. Kaa utasoma ukiwa umekaa. Sasa tazama. Japo aliko kwenye ambacho nilikuwa nataka niseme, ila siku zote matatizo yote yanapoibuka, jambo ambalo huwa linavunjwa na kuharibiwa ni imani. Kwa hiyo Martha alishaambiwa Lazaro ni mzima. Ndio maana akaulizwa, kwani nilikwambia ukiamini? Imani ya Martha ilishapotea kwa sababu anaona hichi kitu hakiwezekani. Kumbuka pointi yetu tuliyotoka, kushukuru kunamfanya Mungu atende katika yale mambo ambayo yasiyowezekana kabisa. Tuendelee.
Mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu.
Tazama kwanza. Baada ya jiwe kuondolewa, Yesu alitazama wapi? Alitazama juu. Unajua maana ya kutazama juu? Ni kwamba ninamtazama yeye mwenye uwezo wa kila jambo. Kwa kuwa huku duniani hakuna mtu wa kunisaidia. Oh my God. Sikiliza, shida ni kwamba matatizo yake yanapoibuka, sisi huwa tunaangalia kwa wanadamu wenzetu, huwa hatuangalii huku juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uweza utokao juu. Hebu neno la Mungu limalizie. Ndio maana Yesu amefika, ametazama, akaona hapa kuna mahali kwa kutazama. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wote ambao wako pale, wote wanaomboleza pamoja na Martha. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye Yesu angeweza kuinua macho yake akamtazama akamtia moyo, kwa sababu hata aliyomwambia kwamba huyu mtu atafufuka bado ameshindwa kuamini. Lakini tazama, Yesu amekanyaga na anapoangalia anaangalia juu, kwa sababu anajua kuna uweza ambao katika ulimwengu wa roho ukibadilika, huko mbinguni kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho mwanadamu hawezi kukifanya. Tumalizie.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Twende taratibu. Amesema Baba, alafu akasemaje? Anasema nini? Kwa kuwa amefanyaje? Amemsikia. Alikuwa ananena wapi? Ndio swali langu la kwanza. Tunasoma Biblia. Amesikia wapi kama Yesu akiwa ananena? Amesema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenifanyaje? Kwa hiyo jambo la kwanza ni shukrani. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshamsikia. Alimsikia wapi? Unakumbuka wakati akiwa anaanza kusoma? Biblia inasema Yesu alipofika pale aliugua nini? Aliugua nini?
Aliugua moyo. Hivi unajua matatizo yanapotokea katika maisha yako, moyo wako unafurahia au unaugua? Unaugua. Kama unaugua, Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, alisikia maombi ya wana wa Israeli au alisikia kilio cha wana wa Israeli? Alisikia kilio. Kilio ni nini? Kuugua. Tatizo lolote linapotokea, ukishaanza kuugua moyoni, Mungu anayekupenda anatazama, kwa nini mwanangu anaugua? Anajua tatizo lako. Sasa kwa nini unaanza kulalamika? Kwa nini vya mwezi wa kwanza mpaka sasa havijasogea, alafu unaanza kumlalamikia Mungu? Tatizo likiwa limetokea, Yesu anaanza na neno nini? Ninakushukuru kwa maana umenisikia. Isaya anasema, na kabla hamjanena Mungu atakuwa ameshafanyaje? Amesikia. Kwa nini tunalalamika mambo yanapokuwa magumu? Kwa nini ndoa yako umewakabidhi marafiki zako? Kwa nini mambo yako unawakabidhi washauri ukiwa unaona wao ndio wenye uwezo wa kuweza kukupa solution, alafu usogee? Tunamkumbuka mtu mmoja anaitwa Daniel. Utaenda kusoma kwa wakati wako Daniel sura ya 6. Huyu bwana jopo la mawaziri limekaa, wakasema sasa tunaangalia namna ya kumwangamiza huyu mtu, kwa kuwa kila siku anataka kupandishwa vyeo. Sasa kidogo naenda na muda. Mama Munje, naomba muda tukifika uniambie. Wakati muda ukiwa unasonga, Daniel alikuwa anapandishwa vyeo. Wakati akiwa anapandishwa vyeo, wakamkalia kitako, wakaona namna gani kuja kumwangusha. Wakaona shauri pekee ambalo litakaloweza kumfanya tumwangushe huyu bwana ni kwenda kutunga sheria ambayo hii sheria itamfanya aanguke katika mauti, ambayo hiyo sheria inatokana na Mungu wake, vitu ambavyo huyu mtu anavyopenda kuvitenda kwa Mungu wake. Wakaangalia Daniel anapenda kufanya nini, wakaona anapenda kufanya sala na maombi. Sijui kama tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Sheria ikatungwa, ikawekwa, rais ama mfalme akatia saini, akasema na yeyote atakayeonekana kwa siku 30 akiwa anaomba chochote au anasali kwa Mungu wake, naye atatupwa katika tundu la nini? La simba. Sasa sio simba, ni simba wenye njaa kali. I wish kama tungekuwa tunaenda mstari kwa mstari, lakini kutokana na muda wetu. Kuna alofika humu ndani? Kama hujafika aje. Huyu bwana, Biblia inasema hivi, akawa akienda mbele za Mungu kila siku kama jinsi ilivyokuwa kawaida yake. Alafu pia Biblia inasema hivi, akiwa amefungua madirisha yanayoelekea Yerusalemu. Kwa hiyo madirisha yanawaelekea wale wale waliotia na kupeleka zogo ya kwamba huyu mtu asiwe anafanya sala. Mule mule ndio akawa ameelekezea wao. Hakuwa anaomba akiwa amefunga milango sababu kuna shauri kutoka kwenye simba. Lakini alikuwa analia. Biblia inasema hivi kwamba Daniel akawa akimshukuru Mungu. Unajua kuna watu bila kuonyesha itakuwa ni ngumu kuelewa. Naomba tuende kwenye Daniel sura ya 6 japo yote. Daniel sura ya 6. Nitaanza mstari wa 10, anasema hivi: hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba yake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Kwa hiyo chochote kile ambacho alichokuwa anakifanya Daniel kilikuwa kule Yerusalemu kinaonekana, kwa sababu madirisha yalikuwa yako wazi. Tazama, anasema hivi kule Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za nani? Okay, my question is, umejua kuna mauti ambayo inaenda kutokea huko mbele kwa yote ambaye anayefanya sala. Kwa nini Daniel aende kila siku kwa kushukuru? Mauti imeandaliwa, hatima yako inaenda kuuliwa na kuondolewa, alafu anaenda mbele za Mungu kwa kushukuru. Kwa nini? Kwa sababu anajua uwezo wa Mungu wake. Uwezo wa Mwisho. Kushukuru kunafungulia malango. Kushukuru kunafungulia malango au mlango wa kupokea kikubwa zaidi ya kile kidogo kilichofanya au kilichokufanya ushukuru. Kushukuru kunafungulia mlango wa kupokea kikubwa zaidi ya kile kidogo kilichokufanya ushukuru. Hebu salimia jirani yako. Msalimie tu, mwambie umependeza. Mwambie karibu ibadani. Karibu ibadani. Nimependa tabasamu lako. Acha kununa. Mgonge kidogo. Amen. Haleluya. Amen. Tuendelee. Hiyo ilikuwa ni break, kipindi cha matangazo. Tunaendelea na darasa. Anasema hivi, kushukuru kunafungulia mlango wa kupokea kikubwa zaidi ya kile kidogo kilichokufanya ushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka mtu ambaye ni jasiri alafu ni mkomavu. Kijana, sasa natoa nafasi kwa kijana ambaye anajiamini, nikamuuliza vitu vyangu mbele za hawa watu ataweza kujibu. Akimbia hapa mbele mara moja. Kijana ambaye ni jasiri anajiamini. Huyu ndo kijana jasiri hapa kanisani. Pigeni makofi. Unaona kijana jasiri katika nani? Amen. Huyu katika vijana wote ambao nao, huyu ndo kijana jasiri. Kaa na zawadi yako, usijali. Kwa kuwa ni jasiri, mimi nakupa zawadi. Naomba urudi. Huyu kaka amefanyaje? Alipopokea amemwona alichofanya? Amefanya asante nafasi moja. Si kijana jasiri. Mimi nilikuwa natafuta nani? Kijana gani? Sasa si ndio yeye? Sasa mbona kama vijana wengine wanasema jambo ambalo ninalotaka tulione, wakati alipoanza kupokea kidogo, alianza kwa kitu kushukuru. Lakini mbaya zaidi au kikubwa zaidi alichokifanya, alifanya aliinama. Unajua maana ya kuinama? Ni nini? Yaani kuna ibada nyingine ambazo tungelikuwa tunazirahisisha kwa kifupi. Hana tu shukrani mbele za Mungu au kwa yule mtu aliyompatia, lakini ana kitu kinachoitwa unyenyekevu utokao ndani ya moyo, ambao unyenyekevu anaona ya kwamba sikustahili, lakini Bwana umenistahilisha. Tufungue kitabu cha rafiki yangu, uko vizuri? Naomba tuende kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 36. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 36.
Amen. Biblia inasema akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano.
Sasa turudi sasa vizuri ili tuende nao sasa vizuri wasikie. Naomba turudi darasani. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze.
Akaitwaa ile mikate saba
Akaitoa mikate saba
na vile visamaki.
na vile visamaki. Kwa hiyo hichi ni chakula.
Ambacho Yesu anapaswa awalishe makutano, na makutano ni wengi, na hao wanafunzi katika mistari ya juu, Yesu aliwaambia wanafunzi akamwambia hivi, waambieni makutano wakae wale. Wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, tutawezaje kuwalisha makutano hao wote ili hali walichokuwepo nacho chakula ni kidogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Makutano ni wengi kuliko kile kitu walichokuwepo nacho. Kwa hiyo wakamuuliza tufanye. Yesu akamwambia waketi. Akamwambia nileteni ninyi mikate na vile vipande vya samaki.
Akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake.
Amen. Biblia inasema wakati Yesu alipopewa ile mikate, jambo la kwanza alifanyaje? Alafu ndo akavifanyaje? Swali langu, kutokana na makutano na chakula kilichopo, je, alipaswa kuamuru waketi chini ili awape chakula? Labda kama hamjanielewa vizuri, nauliza tena swali, nasema hivi, chakula kilichopo ni mikate 7, makutano ni wengi sana. Hebu shuka kule chini, ukiona kama kuna habari ya idadi ya watu, nadhani ni mstari wa pili kutoka mwisho.
Mstari wa 38. Nao walikula walikuwa wanaume 4,000
Wanaume wangapi? 4,000
bila wanawake na watoto.
bila wanawake na watoto. Unajua kusogana hajakupa idadi ya wanawake na watoto. Umo hapa ibadani tukisema kati ya wanaume na wanawake ambao wako wengi ni wanani? Wanawake. Ndio maana hajakupa idadi ya wanawake, kwa sababu walikuwa ni wengi mno. Sasa alisema mikate mingapi vile? Maana mimi nishasahau. Mingapi? Mikate 7. Wewe ile mikate ya superloaf inaweza kuwalisha watu 4,000? Hapana. Na vipande vya samaki vile vingeweza kuwalisha watu 4,000. Lakini Biblia inatuonyesha jambo moja. Alipovichukua alifanyaje? Alishukuru. Baada ya kushukuru kaka akaendelea akafanyaje?
Akavimega. Akawapa wanafunzi, nao wanafunzi wakawapa makutano. Mstari wa 37. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa.
Asante. Asante. Kwenye maisha yetu kuna wakati ambao huwa tunaombaga vitu. Wakati tukiwa tunaomba, Mungu anatuletea vitu vidogo. Hatupi kwanza vikubwa. Watu wengi wanaomba mambo makubwa, lakini jambo la kwanza ambalo Mungu analeta ni kitu kidogo. Kwa sababu gani? Anataka kupima uwezo wako katika hicho kidogo atakachokupa. Ni kitu gani cha kwanza kitakachoweza kuumbika ndani yako? Kuna wengine hapa wanataka kufanya biashara kubwa, lakini jambo la kwanza ambalo Mungu analokupa ni mtaji mdogo ambao anataka kuona matokeo yako katika kile ambacho utakachokifanya. Ndio maana tufanye mfano tu mwepesi. Humu ndani unaomba shilingi milioni 100 kwa ajili ya kufanya aidha ni ujenzi wa nyumba au ni biashara. Mungu akakupa milioni 1. Milioni 1. Una uhakika moyo wako utaenda kumshukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kwa maana umenipa hela ya mtaji. Lakini ombi lako lilikuwa ni milioni 100, imekuja milioni 1. Huu moyo huu ndani utaumbika kwenda kumwambia Mungu asante. Kwa nini? Kwa sababu matarajio yako ni kupata katika kile unachokiomba ambacho ni kikubwa sawa sawa na wewe jinsi unavyotaka. Lakini kwa picha na kanuni ya Bwana anakupa katika kile kidogo ili apate kuona nafasi ya moyo wako mbele zake kwamba ukoje. Ndio maana sio rahisi kama nimekutanisha wana maombi wengi, ukamwambia wana maombi, sina hela, lakini ninamuomba Bwana nipe milioni 1 ya mtaji wa genge.
Wale watakwambia okay, sawa, tutaomba. Wakati ukiwa umeanza kuomba, ulikuwa huna hata shilingi 10, Mungu akawa amekupa hata 10,000. Wewe unadhani kwamba utarudi utaambia jamani, nimeanza kumuona Bwana akiwa anatenda, Mungu amenipa 10,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi huwa tunataka ushuhuda ambao ni mkubwa sawa sawa na jinsi tunavyoomba. Kwa hiyo tunashindwa kusahau ya kwamba katika kile kidogo ambacho tulichopewa na Bwana, uko uwezekano wa kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa maana katika kikubwa nilichokuomba kuna hichi ambacho umenipatia. Kuna wengi tuliandika mahitaji mengi sana katika mwaka huu 2024. Katika yale maombi yote ambayo umeweza kuandika, yumkini bado hujajibiwa hata moja, lakini ndani yako umeanza kuona mwanga wa kujibiwa baadhi ya vitu. Lakini nenda katazame moyo wako unaweza ukakunjamana, usitake kumpa Bwana shukrani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kikubwa unachokitaka katika kidogo ambacho Mungu amekupa, kati ya kile kikubwa ambacho wewe unachokihitaji. Jifunze kumshukuru Mungu. Naomba usimame. Tulianza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa tuko nusu ya mwaka, tunamaliza, tunaenda kuianza tarehe 1. Kuna vingi ambavyo tulivyokuwa tunavitaka Mungu aweze kututendea, lakini licha ya kutazama ni mangapi aliyotutendea, tumtazame kwanza Bwana kwa moyo wa shukrani. Hata kama hajafanya, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Haijalishi amefanya hajafanya, mshukuru nani? Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni ugonjwa uliokuwepo ndani yako unakutafuna kwa namna gani, Mungu bado hajajibu, mwambie Mungu asante. Haijalishi ni watoto wamekusonga kiasi kwamba hujioni kwamba wewe ni mzazi uliye bora, lakini katikati ya umma wa hayo hayo